Bana, baada ya tetesi kuweza kusambaa kwamba klabu ya Simba iko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba mechi ya tarehe 16 mwezi wa 9 ambayo ni ya ngao ya jamii haichezwi. Taarifa hizo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mitandao mingi ya kijamii unaweza ukazikuta, lakini inawezekana zina ukweli au hazina ukweli. So Ahmed Ally ameweza kufunguka kwenye hilo kutokana na maneno kuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. So alifanya interview na kituo cha habari cha EFM na kusema maneno yafuatayo. Naomba nisikilize vizuri maneno yafuatayo kuhusiana na sakata hili. Ahmed anasema kusema ukweli, ukijaribu kuangalia ratiba imekuwa ngumu mno, maana ratiba ya ngao ni tarehe 16. Kuanzia hapo tutakuwa na siku 3 au 4. Inabidi tucheze mchezo wa ligi ya mabingwa Botswana, na kama unavyojua utaratibu wa kusafiri Botswana huwa ni mgumu sana, na mara nyingi huwa tunaenda na ndege ya kukodi kuepusha usumbufu. Lakini ukijaribu kuangalia ucheze mechi tarehe 16, hapo hapo inabidi upumzike, halafu usafiri, na baadaye kati ya tarehe 19 ama 20 ucheze mchezo. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani ni vigumu. Kama mchezo utakuwa tarehe 20 angalau naona kuna namna tunaweza kukimbizana na mambo, lakini hapo wenyeji wetu watachagua tarehe. Endapo wenyeji wetu watachagua tarehe 19, basi ratiba itazidi kuwa ngumu zaidi. Ahmed Ally amezungumza kupitia EFM, kituo hicho cha habari. Lakini moja kati ya taarifa nyingine pia inayofanana na hiyo kwa upande wa pili, Young Africans wao wenyewe wamesema kwamba hawatocheza mechi ya ngao ya jamii endapo tarehe hiyo 16 itapita. Kwa hiyo hawako tayari kucheza katika mchezo katika tarehe nyingine yoyote ile ambayo itapangwa, lakini wako tayari kucheza hiyo tarehe 16. Lakini pia kuna vyanzo vingine vinasema Ally Kamwe amezungumza kwamba wako tayari kucheza siku ya Mwananchi. Kwa hiyo kama Simba atakuwa tayari basi aje siku ya Mwananchi wakipige. Kwa hiyo bado mtifuano ni mzito, lakini hizi taarifa kwamba Simba wanafanya kila mbinu ili mechi isichezwe ni za kweli kabisa, kwa sababu hizo ambazo nimekuwekea hapo kutoka kwa msemaji mwenyewe amezungumza kupitia EFM. Naomba nikusomee baadhi ya comments ambazo zimeshuka chini hapa. Anasema Chris Daddy anasema wapuuzi sana bodi ya ligi, naomba asimamie msimamo, kama vipi Simba Day wasicheze, hiyo haipo kwenye ligi. Mimi ni Simba ila wananikera sana. Linus the Prince anasema sasa kama ratiba imebana basi tupeleke hata kikosi B tu au cha vijana, yani hatuwezi kujichosha kwa ngao ya jamii alafu tuache mashindano ya kueleweka ya maana. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya comments ambazo zipo kwenye posti hii. Una maoni gani?